Yes, mwanamichezo ni kutoka kwa Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa anasema mwamuzi bora wa ligi kuu ya NBC amefeli mitihani ya FIFA. Jonisia Lukia ambaye alichaguliwa na kamati ya TFF ya tuzo kuwa mwamuzi bora wa ligi kuu ya NBC msimu uliopita amefeli mitihani ya utimamu wa mwili ya FIFA iliyofanyika wiki iliyopita jijini Dar es Salaam. Kwenye mitihani yao huwa kuna akiwa na mitihani ya utimamu wa mwili pamoja na kutafsiri sheria. Mwanamama huyo amefeli utimamu wa mwili kwa maana ya fitness test. Jonisia ni miongoni mwa waamuzi watatu waliofeli mitihani hiyo ya utimamu wa mwili. Wengine ni Sudi Lila na Esther Edilabeta ambao wote ni waamuzi wa FIFA. Taarifa zinasema zilifanyika jitihada ya mwanamama huyo arudie hiyo fitness test kabla matokeo hayajatumwa FIFA, lakini msimamizi wake kutoka Tunisia aliweka ngumu akisema utaratibu unajulikana ambao ni kusubiri wiki 6 ndipo arudie tena kama kutakuwa na nchi inaandaa hiyo mitihani kwa wakati huo. Hii maana yake ni kwamba mwamuzi bora hatokuwa sehemu ya waamuzi wa FIFA nchini msimu ujao na inaathari mpaka kwenye ushiriki wake kwenye ligi kuu. Jumanne wiki hii kulifanyika pia mitihani kwa ajili ya kuchezesha ligi kuu, lakini Jonisia na wenzie hawakushiriki, ila wao wakafanya kwa wao siku ya Jumatano, ambapo haifahamiki kama wamefaulu ama wamefeli mpaka sasa. Kwa kuwa matokeo yamebaki siri, usikute hii mitihani ya waamuzi watatu waliofeli mitihani ya FIFA ni maalum kwa ajili ya kuchezesha fainali ya Ngao ya Jamii. Kamati ya waamuzi TFF iliyo chini ya waamuzi wa FIFA mstaafu Mwalimu Nasr Hamdun ipange waamuzi kwa kuzingatia ubora kwenye msimu ujao na sio mambo ya jinsia, lakini izingatie pia kanuni kwamba waamuzi wa kike ili wafuzu kuchezesha mechi za wanaume wanapaswa kufanya mitihani ya wanaume na kufaulu na sio kubebana bebana, wanaharibu ligi namba 5 kwa ubora Afrika. Bin Kazumari amesema Jemedari Saidi kwamba mwamuzi bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2022 2023 amefeli mitihani ya fitness test, mitihani ya utimamu wa mwili kutokana na kuwepo kwa ratiba yake ngumu ya kuchezesha mechi nyingi za NBC, ambapo kuna siku alichezesha mechi tatu ndani ya siku 5, ikiwa alichezesha Dodoma, Dar es Salaam mechi mbili. Lakini Jonisia Lukia amechezesha dabi ya Kariakoo na huyu ndiye mwamuzi bora wa NBC na amefeli kama anavyosema Jemedari Saidi. Nini maoni yako?